Guys, kama Yanga wakimsajili Mpanzu au Mpanzu akaondoka Simba, tunaomba serikali ya mama yetu Mama Samia itusaidie kutuondolea Mo. Mo anaihujumu Simba. Kama wachezaji waliobakia akaondoka hata mmoja, Che Malone Fondoh akiondoka, Mpanzu akiondoka, serikali yetu pendwa ya Mama Samia itusaidie kutuondolea Mo Dewji Simba. Kwanza alitupa mikataba ya Kiingereza, tulisaini mikataba naye ya Kiingereza tulikuwa tuelewi. Tunaomba serikali yetu pendwa Mama Samia itusikilize, na sisi wana Simba tunateseka. Mo katupa mikataba ya Kiingereza, ni kinyume na taratibu, ni kinyume na sheria. Tunavaa mabango, anatoa hela kidogo, anatudai hela nyingi. Serikali yetu tusaidie, wana Simba tunahujumiwa. Yaani hadi msimu huu unaisha, mshaungana na mimi. Mo sio tajiri, Mo ni msimamizi wa utajiri. Kwa hiyo mkimtegemea huyu mtu ndo atuandalie timu ya Simba, tunaumbuka. Narudia, Mo sio tajiri. Achana na ripoti za Forbes, achana na ripoti za Instagram, achana na ripoti za mashabiki machawa. Mo hana hela. Kuna matajiri wakina GSM wakitaka mchezaji anatua. Msituletee maandishi ya kutupumbaza, msiletee maandishi ya kutoa rai, msituletee maandishi ya kutubembeleza. Mo hana hela. Angekuwa ana hela, Yanga wasingemchukua mchezaji. Yanga wamemchukua mchezaji mikononi mwetu, na yule Balakonte alikuwa ni kipaumbele cha kocha. Yanga wamembeba, alafu mnatuambia tuna tajiri, tajiri Milunzi, tajiri wa Instagram, tajiri wa majarida, wanatupiga tu Yanga. Na msimu ujao Yanga bingwa na tunafungwa home and away, ndio mtaelewa kwamba Mo ni tajiri au ni tajiri wa family joint.